La Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunakwenda kumkaribisha mnenaji wetu wa asubuhi ya leo. Utakapomuona usiangalie sura, umri, lakini wewe jiandae kwa ajili ya neno lile ambalo limeandaliwa asubuhi ya leo. Ibada ni ya vijana na ni Sunday special ya vijana, kwa hiyo tunakukaribisha. Naomba Leticia aweze kwenda kutuletea Biblia vya vitabu vya mnenaji wetu wa asubuhi ya leo mahali alipo, na akimshindikiza katika madhabahu kwa ajili ya kuja kutulisha neno. Karibuni. Anapokuja tushangilie, tushangilie, makofi tafadhali. Tunashangilia, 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 tunashangilia. Yes. Huyo ndio kijana ambaye ameandaliwa kwa ajili ya kutulisha neno asubuhi ya leo. Kwa hiyo tujiandae kupokea neno la kipekee kabisa. Karibu kijana, madhabahu ni yako sasa. Mungu akubariki.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Bwana Yesu asifiwe. Kama umefurahi nitakusihi usimame mahali ulipo, usalimie watu watano. Usalimie tu watu watano ukitabasamu. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe tena. Ni siku njema ambayo ni asubuhi ya baraka. Kwanza nitoe shukrani mbele za Mungu kwa kuniwezesha tena kusimama mbele yenu, maana sio rahisi, lakini imerahisishwa, maana nimeshasimama tayari. Na nishukuru sana uongozi wa vijana kwa kunichagua kusimama kama na hivi, na nishukuru tena baraza la wazee kwa kuamini katika vijana, kwa kutupatia nafasi kama na hizi, maana sio rahisi kwenye makanisa mengine, lakini kwetu imekuwa kuwa rahisi. Kwa hiyo Bwana ashukuriwe kwa hilo. Bila kupoteza muda, msomaji mzuri atatusomea katika kitabu cha Warumi 8:1.
Tusimame kwa Bwana. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. 1. Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Pascal Shange Dubin. Hizo zote ni majina zangu, ukiniita kati ya hizo nitakuitikia.
Amen.
Unaweza kuketi, nisikuchoshe. Leo nitaanza kuzungumzia juu ya jambo ambalo ni muhimu sana juu ya maisha ya Mkristo. Nitaenda kuzungumzia juu ya jambo ambalo ni muhimu sana juu ya kanisa. Ni kweli Biblia inatuambia kuwa katika Warumi 8:1 kuwa hakuna hukumu ya adhabu juu ya hao walio katika Kristo. Lakini utagundua kama kuna watu ambao wapo kanisani lakini bado hukumu iko juu yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni ukweli hakuna hukumu ya adhabu juu ya hao walio katika Kristo. Walio katika Kristo ni kina nani? Walio katika Kristo ni kina nani? Hao ni wale wanaoishi kulingana na mapenzi ya Mungu. Hao ni wale walioosha mavazi yao katika damu ya mwana kondoo. Maana unaweza kuwa kanisani auishi mapenzi ya Mungu. Unaweza kuwa kanisani auishi mapenzi ya Mungu. Unaweza kuwa mhudumu auishi mapenzi ya Mungu. Maana Biblia yangu inaniambia kuwa kuishi mapenzi ya Mungu, kuishi mapenzi ya Mungu ni kukataa dunia. Maana Biblia Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikuchoshe. Basi tutaenda katika topic letu ambalo ni fupi sana. Ambia tu jirani yako agano. Mwambie agano. Mwangalie kwa ujasiri agano. Haleluya. Basi msomaji mzuri atasomea katika kitabu cha Kutoka 21 hapo ku mstari wake wa 31 kushuka.
Tunasoma kitabu cha Kutoka 21 30 na ngapi?
31 kushuka ka 33.
31 hadi 33. Biblia inasema, akiwa ng'ombe amempiga pembe mtoto wa kiume.
Inasema nini? Kutoka 23 31 mpaka 33.
Kutoka 23:31 à 33. Nami nitakuwekea mpaka wako tangu bahari ya Shamu
Nami nitakuwekea mpaka wako tangu bahari ya Shamu
hata bahari ya Wafilisti,
hata bahari ya Wafilisti,
tena tangu jangwani
tena tangu jangwani
hata huo mto, kwa kuwa nitawatia wenyeji wa nchi mkononi mwako, nawe utawafukuza mbele yako.
nawe utawafukuza mbele yako.
Usifanye maagano pamoja nao
Usifanye maagano pamoja nao
wala pamoja na miungu yao,
wala pamoja na miungu yao, maana
wasikae katika nchi yako,
wasikae katika nchi yako,
wasije wakakufanya kutendea mimi dhambi,
wasije wakakufanya kunitendea mimi dhambi, kwa sababu
kwa sababu ukiitumikia miungu yao,
ukitumikia miungu yao, jambo hili
jambo hili halikosi litakuwa ni tanzi kwako.
alikosi litakuwa ni tanzi kwako.
Amen.
Manake kufanya agano ama agano hiyo itakuwa ni tanzi kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes, nenda kuzungumzia neno fupi ambalo linaongelea agano. Kwanza nitakuelewesha agano ni nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Agano ni nini? Agano ni makubaliano kati ya pande mbili ama pande moja. Ni kati ya pande mbili ama pande moja kiaje? Maana kuna agano ambayo mtu anafanya pasipo yeye kujua, na kuna agano ile ambayo mtu anafanya kwa ridhaa yake akiwa anajua kabisa hii ni agano nafanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yes, nitaenda kukuonesha agano ambazo nimeandaa asubuhi ya leo. Agano ya kwanza, kuna aina nyingi ya agano, lakini leo nitazungumzia agano nne tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Agano ya kwanza ni agano kati ya mtu na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna agano ya mtu na mtu. Nitakupatia mfano wa Biblia, alafu nitakupatia mfano wa maisha yetu kama Wakristo. Hata nikupatia mfano mzuri wa ndoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndoa, wakati watu wanasimama hapa mbele au wanafanya ni agano ya kuishi milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni agano ambayo inafanyika kati ya watu wawili mbele ya mbinguni na mbele ya kanisa nyinyi. Bwana Yesu asifiwe. Na agano kati ya mtu na mtu, kuna agano lile, nadhani kuna basheni samie pale mimi wanapitaka mahusiano. Hakuna ile uhusiano unaweza kuwa uko ndani ikafikia pahali mkasema hata tufanye agano, mwenyewe ataacha mwenzake atakufa. Bwana Yesu asifiwe. Mnakamata, mnakata kila mtu, mnatoa damu, mnatafuta kama kichupa, mnaweka maji, alafu mnaweka damu zenu ndani, alafu mnaenda tuseme kwa mtoni, mnashusha na mtoni, kumaanisha ile siku yenu ama wakati ile agano itavunjika ni pale ambapo mtapata tena ile kopo. Bwana Yesu asifiwe. Ile ni agano kati ya mtu na mtu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Agano ambalo ni kati ya mtu na shetani. Agano hili ndilo baya kuliko maagano zote. Na kwa nini agano hili ndilo baya? Kwa maana kwa shetani, ama shetani akifanya agano na mtu, kwa maana shetani kwake ni mpaka mauti tu. Kwake kwa shetani hakupatikanangi uzima, bali ni mauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Na agano hii kati ya mtu na shetani, watu wanaingia pasipo kujua, ama kuna wale wanaingia kwa ridhaa zao wenyewe. Na hii inatokana sana sana, inatokana na mila na desturi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitakuonesha why mila na desturi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi katika kabila yangu, ukiwa na pesa kama uko mwanaume, unaruhusiwa kuoa bibi hata 10.
Amen.
Ile ni kabila yangu, ile ni mila. Bwana Yesu asifiwe sana. Maanake kwetu sie, ukiwa na pesa, maanake nakwambiaka kama uko na uwezo wa kukulisha wale wabibi na watoto yao wenye utazaa, maanake uko na ile ruksa ya kukamata hata bibi 20 unaweka ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mie baba na mama yangu, bayomba yangu mie, wote wako na wabibi tano tano. 5, 4, maana ni ukijisikia we, maana ukisikia hii ndio uwezo yangu ya franga kwenye itaishi. Ile ni mila na desturi. Nikukuonesha kama kuna agano ambazo unaingia pasipo kujua. Kuna agano ambazo unajiingiza ama unajiweka katika maagano ambayo wewe mwenyewe haujui kama ni agano unajiwekea.
Amen.
Mara nyingi sana mila na desturi zinatuangusha. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakuwa huko kanisani unasema mimi ni mbangu bangu, mimi ni huyu. Ukikuwa leo unajua, Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi huwa nashangaa kitu kimoja. Mtu ambaye ni Mkristo akifika kilioni anasema mimi ni mbangu bangu, unaona vita mangumi. Bwana Yesu asifiwe. Hata nikwambie zile vitu zinatambulisha Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakuwa nashukuru sana juu ya baba yangu hapa.
Amen.
Baba yangu ni mbangu bangu, lakini hakuna siku nishawahi muona katika kilio akiweka vurugu za wabangu bangu.
Amen.
Ni kwa sababu anajua umuhimu na uzito wa kukaa katika Yesu. Kuna mtu mmoja ambaye amenielewa mahali hapa. Mara nyingi sana mila na desturi zinatupeleka na zinatufanya kusahau agano ambayo Yesu aliweka pale msalabani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na lingine ambalo linatufanya kuingia katika agano na shetani sana sana ni kutembelea manyumba za waganga wa kienyeji. Nitakuonyesha kwa sababu gani, ama nitakuonyesha jinsi gani manyumba za waganga wa kienyeji unaingia katika maagano bila wewe kujua. Leo uko kanisani huko, unaomba, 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 unaona majibu haitokei. Unawaza tu kama huyo kama kanisa mmeshindikana, mbona nisiendi kule nikasaidika? Ukaenda, Yesu utaenda kwa ule mganga, lakini ukienda kule unaweza kuwa ukose kule majibu, lakini ukirudi hautarudi vile ulienda. Utakuja na agano zingine ambazo ni tofauti ama ni negative, tofauti na ile shida yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sana sana kutembelea manyumba za waganga wa kienyeji. Nilikuwa na ndugu yangu mmoja, nilikuwa nikiishi naye Nairobi. Ilifika kipindi huyo jamaa alitafuta sana kazi. Alitokea kuwa alikuwa anaishi na majamaa zake watatu. Lakini hao majamaa wote walioa na wote wakafanikiwa kimaisha. Lakini yeye tangu vile wenzake walifanyaka vile mpaka gisi sahi yake ingali vile vile. Ilifikia kipindi akaanza ona eske kwani wenzangu kuna kitu kile waligusaka, kuna kitu, kuna pahali kwenye waliendaka mpaka ulikuwa unafika hata kwangu mbele yangu unakutana na niuliza, bro, eske maisha inapatikana tu Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Lakini hata nikwambie, unajua shida yako wewe ni hautulii. Maana hapa kwenye huko Mungu iko. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kweli unaweza kuwa uko na shida, yes, unapitia shida, sikatai. Lakini shida yako haitakuwa tu utaenda kwa waganga wa kienyeji ndio utapata suluhisho. Unaweza enda kwa waganga wa kienyeji ukatoka na shida zaidi ya ile uko nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna agano ambazo utakuta katika maisha yako ushazifanya na unakutanisha, unaanza kuwa unahangaika hangaika. Unakutanisha sio tena wewe ama sio maisha yako tena, unaanza ishi vile vile ulienda tafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Msomaji mzuri atatusomea katika kitabu cha Maombolezo 5:7. Msomaji mzuri, Maombolezo 5:7.
Tunasoma kitabu cha Maombolezo 5 mstari wake wa 7.
Yes.
Baba zetu walitenda dhambi
Baba zetu walitenda dhambi hata hawapo, na sisi tumeyachukua maovu yao.
hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao.
Bwana Yesu asifiwe sana. Utaangalia sana katika maisha yako, kuna vitu ambavyo wazazi wako waliviishi na wewe unapitia yale yale. Utagundua kuwa katika maisha yako kuna vitu ambavyo wazazi wako ama babu zako walipitia na wewe unapitia yale yale. Na kama usipoangalia vizuri, hata kizazi chako pia kina riski ya kupitia yale yale unayoyapitia leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wengi wanaishi ama kuna watu wengi wapo kanisani lakini bado wanaishi katika maagano ambayo wao wenyewe hawajui shinikizi la agano hizo zinatokea wapi. Na hizo zinatokana na mafamilia mingi. Hata nikwambie, leo unatoka katika familia, hakuna mwana anaweza niambia hapo hivi anatoka katika familia ambayo hakuna wachawi. Mimi katika familia yangu wako wengi. Kuna wale na wajua na kuna wale siwajui. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unajua nini? Mimi nayuaga tu kukomba wale wenye mimi najua, lakini kwa wale wenye mimi sijui. Hata nikwambie, unaweza kuwa huko hapa yes, lakini kuna ule mchawi wa familia yenu akapeana jina lako ama jina la familia kusema kwamba familia hii haitafanyaka hii. Yaani mnajikutanisha katika familia, mnaishi katika limit. Mnaishi katika limits, katika limit fulani. Mtakutanisha kuna vitu ambavyo ukitaka kufanya unajikuta unapiga mwamba na unarudi nyuma. Hiyo sio wewe. Ni agano ambayo wanaweza kuwa ni wachawi wa familia walikuingiza bila wewe kujua. Kuna mafamilia mingi zinaishi katika maagano, nitakuonesha. Yes, unaweza kuwa kuna wachawi. Mchawi wa familia banamlomba list ya familia, bado familia yote. Yeye anapeana na jina lako pa. Alafu wanasema mwa hii familia watu watakuwa wanafika tu wakimaliza diploma hawataendelea na masomo. Ile ni agano deja. Ni agano ile. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mafamilia fulani zinaishi katika malimits. Unakutanisha, yani unaweza kutanisha familia ina pesa ya kusomesha mtu, wakifika kiwango fulani shule haimo tena ndani yao. Sio wao, ni agano. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu Asifiwe sana.
Amen.
Ukiangalia katika maisha yako vizuri, kuna vitu ambavyo unajaribu ama kuna step ambayo ukifikia unajikuta umerudi nyuma. Sio wewe, maana hata nikwambie, kuna mtu aliniambia ati sometimes Mungu anakuwa anajaribu mtu. Mimi nilimwambiaga nikasema kuwa Mungu hawezi kujaribu kwa mabaya, maana Mungu siku zote anakuwazia iliyo mema. Na kama Mungu anakuwazia iliyo mema, hakuna siku Mungu atakujaribu kwa mabaya. Mungu anakujaribiaga kwa vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni ukweli unaweza pitia shida, lakini shida ile mwisho wake utacheka. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes. Tunaenda katika agano la tatu. Hili agano ni kati ya mtu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kati ya mtu na Mungu. Basi msomaji mzuri atatushikia katika kitabu cha Ezra 10 mstari wake wa 3.
Tunasoma kitabu cha Ezra 10:3 yake inasema, haya basi
Haya basi,
na tufanye agano na Mungu wetu,
na tufanye agano na Mungu wetu,
kuachana na wake zetu na wale waliozaliwa nao, tukilifuata shauri la Bwana wangu na shauri lao wanaoitetemekea amri ya Mungu wetu. Mambo haya na yatendeke kwa kuifuata Torati. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaangalia mfano mzuri wakati wana wa Israeli walitoka katika nchi ya utumwani na kuelekea katika nchi ya ahadi. Wakati walipofika huko mbele, walifanya agano na Mungu wao ama Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Walifanya agano na Mungu kusema kama wataviacha vyote walivyovipata katika nchi ya wageni na kumfuata Torati ya Musa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya hiyo ni kwa ufupi. Basi tutaenda katika agano nyingine ya nne, na hapo ndio tutakuwa tunamalizia. Na hii ni agano kati ya Mungu na mwanaye. Nataka unifuate vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Nataka unifuatilie vizuri. Hili ni agano kati ya Mungu na mwanaye. Agano hili ndilo kuu kuzidi maagano yote. Kwa nini hili agano ndilo kuu kuzidi maagano yote? Kwa sababu agano hili ni Mungu mwenyewe, ama ni Mungu mwenyewe katika mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Agano hili ndilo kuu na ambalo ni agano ambalo lina nguvu, kwa sababu hili agano ni Mungu katika mwili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Agano hili ndio lile aliloingia na mwana wake wa pekee. Agano hili ndilo agano lile la damu, agano ambalo linaitwa agano jipya. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi msomaji mzuri atatusomea katika Wakolosai 2:14.
Soma kitabu cha Wakolosai 2:14. Biblia inasema, akisha kuifuta ile hati
Akisha kuifuta ile hati
iliyoandikwa ya kutushitaki
iliyoandikwa ya kukushitaki kwa hukumu zake
kwa hukumu zake iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea Amen.
Amen. Na damu ya agano jipya, agano ambayo ni damu ambayo Yesu aliyoingia pale msalabani, yaani agano la damu. Hii ina nguvu ya kuvunja maagano yote. Ni ukweli, unaweza kuwa uko hapa uliingia katika agano na wewe haujui. Unaweza kuwa uliingia katika agano bila ridhaa yako. Unaweza kuwa uliingia katika agano bila wewe kujua, lakini agano hili la damu lina uwezo ya kuvuta maagano zote mtu alizoingia ndani.
Amen.
Ni ukweli, wachawi wa familia waliandika jina lako mahali kusema kwamba huyu hataolewaka. Lakini hata nikwambie, ile ni agano negative ambayo shetani aliweka juu ya maisha yako. Lakini asubuhi ya leo Yesu ataenda kukuingiza katika agano ingine mpya, agano ambayo haitakuwa ile ya kulia, agano ambayo haitakuwa ile ya kushindwa, agano ambayo itakuwa ni wewe na bahati zako na baraka zako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Wow.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ni ukweli umesumbuka sana, unaishi shida ambazo haujui shinikizi lake ni wapi. Ni ukweli kwamba umeishi maisha ambayo sio yako, maana kuteseka sio maisha yako wewe. Kuteseka sio maisha yako. Hiyo ni agano ambayo ili uliingia kinyume na wewe kujua. Unaweza kuwa kwa kutembea, maana kuishi pia katika dhambi inapeleka watu wengi katika maagano wasizozijua. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo unasimama madhabahuni, unaenda unapiga kasichana kabatu mimba. Ile ni maagano, ni mablokaji kwa kujifungia maisha yako bila wewe kujua. Bwana Yesu asifiwe sana. Aya, siko huko. Utagundua kama kuna maagano zingine unaingia pasipo kujua. Leo uko kanisani, wewe tumia ule siwezi acha kaboke. Biblia inatuambia kama tukunywe kidogo tusilewe. Nani ndo alisema vile? Bwana Yesu asifiwe sana. Nani alisema vile? Sasa kuna tofauti gani wa kukunywa na kulewa? Bwana Yesu asifiwe. Kuna tofauti wa kukunywa na kulewa? Bwana Yesu asifiwe. Kuna tofauti wa kukunywa na kulewa? Mimi sisemi, simaanishi ya kukunywa maji. Kuna ule anasemanga kukunywa boke, si ndio? Eske ule mwenyewe anasema tukunywe kiloko na ule mwenyewe anasema eske pako difera, kuna tofauti pale? Bwana Yesu asifiwe. Hivi bakipita hapa, baba bakipita karibu yako kutakuwa tofauti kweli? Ama akiongea karibu yako kutakuwa tofauti? Ile ni maagano ambayo watu wako wanajiingiza kwa kujipatia sheria za uongo. Mtu ataikala piga kaboke kwa mficho mwati, haka ni kangu mimi napigaka siangukake. Ile ni makosa kama uko Mungu.
Amen.
Kama usha deja zileta mambo.
Amen. Tayari. Tayari. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mwingine akaniambia pale mkominote ase, mie pombe yangu iko ya uchafu, sianguka. Ati yeye anguka. Sasa kuna tofauti gani wa ule wa kuanguka na wewe unakunywa? Ama si nyote mnapatana pahali moja? Kuna tofauti wako wewe naye? Unaendanga ikunyia nyumbani? Si unaikunywianga hapo hapo? Sasa utamjenga aje ule mtu? Wakati Biblia inatuambia kama matendo yetu ndio itawavuta wale. Sasa wewe ukiikala nao utawavuta ae. Ukikaa nao ndio unaweza jipatia sheria kulingana na understanding. Maana mtu anajipatiaga sheria kulingana na understanding yake yeye mwenyewe. Lakini hata nikwambie, kuna sheria zingine usijipatie, maana kuna wale ambao unaweza ikaa na mlevi ambaye ni mpagani, ajui Mungu, hajaokoka. Ukikaa naye, unakunywa naye, hakuna siku wewe utamhubiria ule ama ule atabadilika, maana Tengeneza maisha yako. Kuna baraka yako, kuna miujiza wako, lakini ni ile bado uko unajiingiza katika maagano ambayo haujui kama unajiingiza katika agano. Agano ni kifungo. Agano ni soti ya kifungo. Maana kufanya agano ni kama kujiweka katika kifungo fulani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna watu wanajiweka katika mavifungo bila wao kujua. Lakini asubuhi ya leo ukiangalia kazi ile Bwana Yesu alifanya pale msalabani, hata nikwambie, ukirekebisha njia zako, asubuhi ya leo natangazia mtu mmoja mahali hapa, damu ile ya Yesu aliyoifanya pale Kalvari, agano ile ambayo ni agano jipya, agano la damu ya Yesu, leo Yesu atakushifti katika agano lingine ambalo ni agano la mafanikio.
Amen. Agano serviteur.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mon ton serviteur.
Ni ukweli wachawi wa familia kukuandika kwako jina, ulipoteza vingi sana katika maisha yako. Ni ukweli kutangatanga katika waganga ama kujipatia masheria ambazo sizo zimekupeleka katika maagano, lakini nakwambia asubuhi ya leo Yesu anaenda kurudishia maradufu ya vile ambavyo wachawi walichukua.
Amen.
Atakurudishia maradufu ya ile. Lakini agano zinakufunga. Kuna pahali unaongea, unaomba kabisa, maombi yako inafika, lakini bado kuna agano, kuna vitu bado hujaacha, viko vinakukogota bado. Acha ile asubuhi ya leo na kukutangazia baraka zako.
Amen.
Basi tukiwa tunamalizia, tusome katika kitabu cha Zakaria, Zakaria 9:11.
Zakaria 9:11. Nasoma Zakaria 9. Biblia inasema,
Biblia inasema aje?
na kwa habari zako wewe,
Na kwa habari zako wewe,
kwa sababu ya damu ya agano lako
kwa sababu ya damu la agano, agano la nani?
nimewatoa wafungwa wako katika shimo lile na maji.
Nimewatoa wafungwa wako katika Rudilia hapo ndugu yangu, rudilia hapo pole pole tafadhali.
Amen. Na kwa habari zako wewe,
Na kwa habari zako wewe,
kwa sababu ya damu ya agano lako,
kwa sababu ya damu la agano lako, nimewatoa wafungwa wako katika shimo lile lisilo na maji.
nimewatoa wafungwa wako katika shimo lile lisilo na maji. Amen.
Amen. Endelea, shuka chini hapo 12.
Irudieni
Irudieni ngome enyi wafunga.
ngome yenu,
Rudilia hapo ndugu mpendwa.
irudieni ngome, enyi wafungwa wa tumaini.
Irudieni ngome enyi wafunga, enyi wafungwa wa tumaini, mliokuwa katika Kristo lakini bado mnatangatanga, tulieni.
Hata hivi leo nasema
Hata hivi leo nasema ya kwamba nitakurudishia.
ya kwamba nitakurudishia.
Lakini asubuhi ya leo nakwambia ndugu yangu mpendwa, tengeneza njia yako, ishi mapenzi ya Mungu na utaona muujiza wa Mungu katika maisha yako. Ni ukweli umeomba sana, ni ukweli umepiga magoti sana, lakini utajikuta kama kuna vitu ambavyo vinakurudisha nyuma na ni wewe mwenyewe. Tengeneza njia yako, tengeneza njia yako ili uishi baraka za Bwana. Maana ukiishi katika dhambi haumpendezi Mungu. Maana ukiishi katika dhambi, haumpendezi Mungu. Kwa hiyo tengeneza njia yako ndugu yangu mpendwa, tengeneza njia yako ili uishi baraka za Mungu, maana wewe ni mwana wa ahadi. Hakuna gisi uishi ahadi na bado kuna vitu ambavyo unajibeba ndani kinyume na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tengeneza njia yako, tengeneza njia yako ili uishi muujiza wa Mungu. Utagundua kama katika maisha yako Wewe sio wa kuishi ama wewe sio wa kuishi shida, hapana. Umenunuliwa kwa damu yenye bei kali na ulinunuliwa kuwa mrithi na kuishi baraka za Mungu. Tengeneza njia yako ndugu yangu mpendwa, basi neno hili likae kwangu na kwako.